Je, kuna roho mbinguni za watakatifu waliokufa? Biblia inaeleza vipi juu ya jambo hili? Katika kitabu kile cha Ufunuo sura ile ya 6 na mstari wa 9, Biblia inasema, na alipoifungua muhuri ya tano, nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao. Hili nalo ni fungu ambalo limekuwa likitumiwa na Wakristo kudhania kuwa linamaanisha watakatifu waliokufa zamani roho zao ziko mbinguni, lakini tulikwisha kuona roho inayoelezwa ni pumzi ya uhai ambayo hii ndiyo inayomrudia Mungu. Sasa hili fungu linamaanisha nini basi? Katika muktadha wa kujifunza Biblia, unapoanzia fungu la kwanza katika Ufunuo sura ya 6 unaona, nitasoma tu kidogo ili upate kuelewa. Inasema, kisha nikaona napo mwana-kondoo alipofungua moja ya zile muhuri saba, nikasikia mmoja wa wale wenye uhai wanne akisema kama kwa sauti ya ngurumo, njoo. Nikaona natazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda anauta, akapewa taji, naye akatoka ali akishinda tena apate kushinda. Hapa utaona kuwa kadiri unavyozidi kusoma unaona kwamba lugha inayotumika katika Ufunuo sura ya 6 ni lugha ya sitiari, tunaita imagery language. Kwa hiyo ni lugha ambayo haielezi kile kinachozungumzwa, yaani kilichoandikwa sio kinachoelezwa na kumaanishwa. Hapa Yesu alikuwa akifunua historia ya kanisa tangu kipindi cha mitume kuelekea mpaka atakaporudi. Kwa hiyo kama mwanzoni hapa ametumia lugha hii kwa kutumia sitiari, hata fungu hili litakuwa basi na sitiari. Haimaanishi kwamba kuna roho zilizo mbinguni. Lugha inayotumika hapa ni sawa na lugha ile ambayo Mungu alimweleza Kaini alipokuwa amemuua ndugu yake Habili katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 4 na mstari ule wa 10. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 10, Biblia inaandika ikisema, akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Je, ni kweli damu ina sauti kiasi kwamba sauti ya damu inaweza kulia mbele za Mungu? Kwa kinachoelezwa pia hapa, Mungu anajaribu kuweka concept tu ya kwamba Kaini ana hatia mbele za Mungu. Lakini lugha hii hii unamwona Yesu katika kitabu cha Luka akieleza kwamba ikiwa hawa watanyamaza, mawe haya yanaweza kupiga kelele. Lakini lugha hii pia inatumika katika kitabu kile cha Yakobo sura ile ya 4, sura ile ya 5 na mstari wa 4 anasema, angalieni ujira wa wakulima waliovuna mashamba yenu, ninyi mliouzuia kwa hila, unapiga kelele, na vilio vyao waliovuna vimeingia masikioni mwa Bwana wa majeshi. Hivi napo tunaelezwa kwamba kuna ujira wa watu waliodhulumiwa unaolia mbele za Mungu. Kwa kama ambavyo ujira wa watu waliolia mbele za Mungu ndicho